Tafakari nikasema hivi, kama sio Yesu, kama sio Yesu, umesha kuwaza kwamba leo ungekuwa wapi? Yaani kama sio neema ya Yesu tu kukufunika na kukufanya bado ukaendelea kuwa hai, ulisha kujiuliza muda kama ungekuwa wapi? Yamkini wengi historia ingekuwa imeshafutika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambaye ingekuwa hai. Au kama Mungu ingekupa neema kukufungulia macho uone maadui, uone yani vitu ambavyo vimekuzunguka vya kukutisha, usingethubutu kutoka nje. Lakini asante Yesu kwa kuwa mambo ya asili ameyaweka kwa ajili yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yani neema ya Mungu ni kubwa mno kuliko tunavyowaza sisi. Yaani pale tunaposema ni mwisho, kumbe ndo mwanzo wa majibu yetu. Yaani unaposema, unajua siku moja mimi nilipata shida ya afya kidogo, alafu daktari akasema hii shida iko hivi. Nilichokumbuka nilimwambia tu daktari, asante kwa majibu yako, lakini wewe sio wa mwisho kusema. Yuko ambaye akisema kwamba hapa ni mwisho, haiwezekani, ni haiwezekani kweli, lakini yuko ambaye atasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yaani ukijua neema ya Mungu ikoje kwenye maisha yako hautaogopa. Haijalishi tunapitia changamoto za aina gani, lakini bado tunajua neema ya Mungu iko upande wetu, itatuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwamba tukaze macho yetu kwa Yesu, kwamba tunajua alikotutoa na anakotupeleka tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya